Nipo na MZEE wa UTOPOLO. MZEE wa UTOPOLO ana mengi sana ya kunieleza yaliyojiri weekend hii. Ni mengi sana yamejiri. MZEE wa UTOPOLO ataniambia yapi ambayo amechagua kuondoka nayo. Uko vizuri?
Baba, mimi niko vizuri kama unavyoona, sauti imeanza kurejea leo baada ya kuachia bonge la nani la furaha pale mkoani Lindi kule Ruangwa kule. Nilienda kushuhudia pira uinome pira uyangasule. Mimi sikutaka kutazama kwenye TV. Nikaona Ruangwa toka Majaliwa hapa, maana lile toto tundu lile nani Majaliwa lile nani Namungo. Kwenye msimu uliopita litusumbuaga sana pale nani pale kwenye uwanja ule Majaliwa Stadium pale. Sasa nikasema nikiwa kama rais wa kike Tanzania, safari hii tarehe 15 nakuja na mimi huko huko nione mtatusumbua tena. Wala watoto walijaribu kujaribu kutusumbua sumbua zile 45 za kwanza, nikwambia nyie mnaisumbua mahakama, tusubiri nyie. Unaambiwa kazuia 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 kazuia, mwisho wa siku kashindwa kushikilia bomba baba, twempa kibajaji kule. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba tulivyosema msimu huu mwakani tena, na hisi imeonekana lile pila uyangasule tulilodondosha kule Ruangwa kule. Watoto wa Majaliwa walijaribu kutaka wapate hata sare. Unajua wale kwanza muda wote walikuwa wanajidefense, lakini unavyojidefense inategemeana unakutana na kina nani. Tumempelekea moto, tumemsaka yule na yule Namungo yule, misili ya kumtafuta kunguni kwenye sofa. Mwisho siku kaachia mwenyewe baba, tumempa kibajaji kule, kapigika Namungo kule, kaumia mtoto wa Mudi huko. Ingawa mtoto wa Mudi mwenyewe nasikia sijui jana sijui kashinda sijui na Kagera sijui, lakini nasikia sijui vigoli vya papatu papatu, maana mimi nilikuwa zangu safarini huko narudi kutoka Lindi narudi Dar es Salaam.
Ameshinda ndio.
Mpira la watoto wa Mudi, pira kombolela sijalitazama vizuri vizuri. Ile nilipoenda kuangalia marejeo, nimeona ana mpira ule ule wa kawaida kawaida tu. Ana mpira.
Yupi amechangamka?
Baba ipe mtupu yule, tofauti ni ipe rocha.
Kuona miamba ilivyogongwa.
Ngoja ngoja ngoja.
Gonga miamba sana.
Yani anaendelea yale yale. Unajua, ngoja kwanza, ngoja ngoja ngoja. Mpira miguu hatutaki mipira inayopiga kwenye mabesela. Ukimwona mtu yoyote muda wote anapiga kwenye mabesela, huyo kipofu. Wewe lango lote leo ulioni. Hamuoni Shaulile kule. Mpaka sasa hivi naambia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Angalia Shaulile ana goli ngapi kwenye wiki ya mwananchi katupia. Sijui unaelewana sijui juzi dhidi ya Namungo na Ngwida Makonde wale katupia tena. Ayelo huyo ipe alochangamka na goli ngapi mpaka sasa hivi. Tangia aliposhinda kule wapi kule? Wapi ilikuwa CECAFA wala Tanzania bara huko hajashinda, muda wote unaambiwa anapopoa mapera tu, muda wote anapopoa maembe tu. Kwa hiyo mna mchezaji mne kaka. Sisi tunataka mchezaji ambaye tunavyosema yuko bora. Mchezaji ili awe bora, maana magoli mangapi? Wewe mtu anapopoa mapera, mtu anabamsi tu kwenye mabesela. Na anaonekana kipofu yule, magoli haoni kaka. Kwa hiyo tunasema ligi kuu Tanzania bara, maadamu bingwa wa nchi tayari nimeshakitimua vumbi kule, tumewaruhusu watoto wengine waendelee. Ingawa kuna mmoja anapiga piga kelele pale juu anakwambia oh, unaongoza ligi. Yaani wewe mechi ya kwanza unaongoza ligi ushaanza kupiga kelele. Yaani pale kaka kwenye siti ya dereva tu muda si mrefu na kwenda kumpopoa tena yule kaka. Ila ligi kuu Tanzania bara tayari imeshaanza 2026 27 kaka. Wananchi tuna bembeng ndo kama unaona sasa hivi. Pale mwalimu hajacheza, sisi hajacheza. Unakumbuka wakati tunapiga piga bla hapa. Nikamwambia nakwenda kutambulisha mwamba. Sasa hapa tutakwenda kushuhudia sasa. Siku ya Jumangapi? Siku ya Alhamisi sisi atacheza, mwalimu atacheza. Sasa basi ukipiga sasa Blockbuster atakuwepo uwanjani. Blockbuster tunamjua Blockbuster anayopiga sisi. Blockbuster kwa usisahau. One Misery fantastic zimerudi mjini. Alafu utakwenda kushuhudia vichwa kamshange vya Kangwanda. Yaani hapa Blockbuster hapa kichwa kamshange siku ya Alhamisi hiyo. Lakini kwa Namungo, Namungo yule nani yule anasemaga sijui boli ilitembea Mgunda. Juzi alijatembea kule muda wote Namungo amejidefense pale. Lakini kashindwa kushikilia bomba. Kala kibajaji pale. Wanajua wanatoka wanapepea tu namna hii.
Mlishindwa kuzuia safu yenu ya ulinzi vizuri. Mlifungwa. Shiti ikaondoka.
Ile inaitwa one mistake one goal. Sasa hivi kati ya lo, maana wanasema kachafua ubao, lakini umechafua ubao, nani kaondoka na point tatu nyumbani kwako? Chumba cha kwako, nchi ya mkoa wako, kila kitu cha kwako. Mtu anaenda kuchukua point tatu muhimu. Unajua kwanza mtu ambaye anakuja nyumbani kwako afa anakutandika makofi, yani wewe unaonekana ni mbovu, kwanza unaonekana ni mzembe. Unapigwaje na katupo nyumbani kwako? Kwa hiyo Mungu alijaribu kufuata nyenzo za Yanga. Wewe angalia kwanza ule mpira. Nani alikuwa anamiliki mpira? Muda wote unamchezea kati tu, muda wote unamchezea kati, mwisho siku wa mabeki wote Namungo akachoka pale. Tukaanza kujipigia kaa ngoma pale. Baba nimegonga chuma tatu, si mchezo. Ndio maana nimekwambia.
Kocha Manqoba Ng'iti anaomba mechi 10 ili kukiunganisha vizuri kikosi cha Young Africans.
Nani kasema naomba mechi 10? Mechi 10 zote za nini kaka? Ile tulipofungwa ile wiki ya mwananchi kule. Magoba pale akaenda kaangalia nimekosea wapi, nimekosea wapi, na ndio maana tukajirekebisha tukamwambia kumbe tumekosea hapa, tumekosea hapa, tumekosea hapa, twende Zanzibar. Kule tayari timu ishakaa sawa, ilikaa sawa Zanzibar kule.
Tulivyotoka Zanzibar kule tukaenda kule wapi kule Ruangwa kule. Sasa mechi 10 za nini na kati tulipofungwa? Unajua ili mpaka kocha anasema anahitaji mechi 10 ama 5 ili aweze kuunganisha kosi. Inatakiwa mechi ya kwanza upigike, mechi ya pili upigike, au mechi ya kwanza upigike, mechi ya pili sare. Ndio unasema hapa baba, huyu kocha kweli anatafuta mechi 10 timu aweze kuikasa. Lakini wewe mechi ya kwanza kwenye wiki ya mwananchi kapoteza. Mechi iliyofuata tena kwenye kombe la Golden Nifu, yani kwenye ngao, mtu amekandwa kule Zanzibar kule. Tumekwenda kwenye ligi kuu Tanzania pale tumechukua pointi 3. Sasa mechi 5 za nini kaka? Hapa tayari timu ishaunganika tayari kaka. Mtu anafanya one mistake mechi ya kwanza, mechi ya pili anakaa level. Si nielewana sijui. Tunaona Zanzibar kwa tulikaa level kule. Kwanza Toto la Mudi ndio itakuwa lijirekebishe kwa sababu ukiangalia kwenye nani kule kwenye Simba Day limekandwa, kule nani ngao ya jamii limekandwa. Kwa hiyo lile ndio timu linaungaunga sasa. Lakini huku mimi siungiungi kaka.
Vipi huku wamemaliza dirisha la usajili na Ismail Mgunda?
Yaani mtu anafunga kwa Aziz Ki, wewe unapiga kelele Mgunda, si mchezaji wa Mashujaa yule. Sasa wewe piga mahesabu hivi, mtu anakwambia nimefunga dirisha na Mgunda, alafu upande wa pili anakwambia nimefunga dirisha kwa Aziz Ki. Hivi weka Aziz Ki, weka Mgunda hapo, wewe unaondoka na yupi hapa? Weka Aziz Ki, weka Mgunda, wewe unaondoka na yupi hapo? Hata kama sio kocha, weka Mgunda, weka Aziz Ki pale, wewe unaondoka na yupi? Wewe sema mwenyewe unaondoka. Wewe mtu mwenyewe anaitwa Mgunda. Maana Mgunda kule kwetu shamba hilo. Maana Mgunda kule kwetu kule, wewe muulize muheyo yoyote. Eti maana Mgunda ni nini? Maana Mgunda shamba, sisi nielewana. Kwa hiyo ndo maana hata ule Mgunda kocha wa Namungo kwa hili shamba ilikuwa tukajipigie. Kuna kwetu tumelima pale. Yaani wewe mlingali, yani wewe tumefunga. Ukitaka kujua naokotana, wewe angalia. Mtu anamtambulisha Aziz Ki, baba tumepiga mpaka alisema ndio Aziz Ki Tanzania, tena sio Tanzania. Waulize Mamelodi Aziz Ki nani? Waulize Mamelodi Sundowns Aziz Ki nani? Na ndio maana yule Shaurila alivyomwona Aziz Ki akasema asante Mungu. Na mwamba karudi huyu hapa. Nakumbuka kipindi kile ligi ya mabingwa. Yule si ndo alikuwa Mamelodi Sundowns yule Shaurila yule. Anamjua vizuri nani Aziz Ki. Na ndio maana hata Shaurila mwenyewe aliposti akamwambia engineer mrudishe huyo. Namjua vizuri huyo. Kwa hiyo yule kasharudishwa nyumbani. Sasa mimi nashangaa, yani mtu tupige kelele na Aziz Ki na wewe unakuja unanipigia kelele. Yani baba nipige kelele, mtoto naye apige kelele. Rafiki zangu akina Ana Elimo Benedict Lotto Alisante Mala Mayunga Mayunga Leonard Lusel Kadi watashangaa kiukweli.
Lakini Simba wamepata ushindi mbele ya Kagera. Mashabiki wake wanaonekana furaha ipo.
Wanajua kwa sababu ni si ndio Kagera wale msimu uliopita waliporomoka daraja amekuja kupanda juzi. Sasa kule walienda kukutana wafu watupu. Toto la Mudi wafu, huyo Kagera wafu. Kwa hiyo walikuwa walikutana wafu watupu akawa anazikana. Sasa kidogo huyu ambaye wafu ambaye yupo unafuna ndo kamzika wafu alokuwa amejifia zaidi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kuna mtu kashinda na furaha, kuna jitu limeshinda lina furaha. Sasa piga mahesabu. Timu lako limeshinda una furaha. Wewe ujiulize, kwa wanajua kabisa timu yao bado wanaungaunga. Ndio wamekwenda kukutana na Kagera ambao inachechemea. Kwa sababu Kagera mwenyewe kwanza unafungwaje? Wewe kwenye Simba dai kapigika. Ngao jamii kapigika. Na sasa wewe unakwenda kupigika na hao waliopigika mara mbili. Tena Kagera wenyewe wazembe kwanza wanajishusha hadhi. Wanapigikaje na watoto wa Mudi? Yaani mtoto wa Mudi nao akufunge. Yaani Yanga aje akufunge, mtoto wa Mudi naye akufunge. Yaani mkubwa akufunge, mtoto akufunge. Wale ndio maana poromoka daraja wale. Watapishana na mwenzie yule nani yule. Wanabaki kupokezana na yule nani yule nani yule na Mtibwa. Na watashuka tena. Unapigika na mtoto wa Mudi mwenye timu wachezaji wanao, yaani unafungwa na wachezaji wanaokotana. Naye Kagera na wenyewe bwana. Yaani ndio maana anashukaga daraja. Mimi siwezi.
Utopolo, mechi inayofuata ni dhidi ya Coastal Union. Young Africans michezo yake ya nyumbani amerejea kwenye uwanja wa KMC Complex. Kwako umeichukuliaje? Kwa nini Young Africans amewaacha Simba pale uwanja wa Uhuru? Huku ndo alitambulishwa kama ndo uwanja wa nyumbani atakayetumia michezo yake.
Kwanza kila kitu kilichonifurahisha kurudi kwenye uwanja wa nyumbani. Mimi napendaga kuita uwanja wa Jangwani 5 Square KMC Mwenge. Mimi nilivyoona tu ile ratiba mara ya kwanza tunacheza na mtoto wa Mudi pale Uhuru, nikasema nikamtumia ile salamu engineer, nikamwambia engineer, huu uwanja hama. Kwanza ule uwanja una kimavi, ule wa Uhuru ule uwanja una kimavi ule. Alafu nikaona na toto la Mudi nakuja hapo hapo, nikasema Mungu wangu, haiwezekani. Kweli mimi kwanza niwashukuru viongozi wa Yanga, ni wasikivu. Wamesikiliza maoni ya mashabiki, mwisho siku kweli uwanja pia wameukimbia. Ukitaka kujua ule uwanja sio, angalia tulivyopigika wote wawili. Toto la Mudi limepigika, mimi mwenyewe nimepigika pale. Ule uwanja sio. Kwa tuliache Toto la Mudi licheze pale, na tulitake KMC. Sasa madam tumepelekwa pale kwenye uwanja wa naniwa, na kwa taarifa nilizokuwa nazo, Dar es Salaam Young Africans anawaita Section Chambers Manispaa ya Kinondoni waingie mkataba ule uwanja tu uwe wa kwetu, tunaweka bango kubwa Jangwani 5 Square pale kaka. Kwa hiyo mimi kwanza kitu ambacho nimekifurahi niwaambie mashabiki wote tumpongeze engineer kwa kazi anayofanya na uongozi mzima. Hatuwezi kuweza kuchezea shamba la bibi. Baba, tungecheza shamba la bibi msimu huu tungetafutana pale shamba la bibi. Wala ule uwanja sio. Ule uwanja kashauchezea sana mtoto wa Mudi yeye mwenyewe, ndio maana ule uwanja unamshinda kutumia. Wewe angalia kwenye shughuli pale unaambia mashehe tumekula wima mvua tika tika tumekula chuma mbili pale. Ni washukuru sana viongozi wa Yanga kwa kuliona hili. Sasa tunarejea nyumbani, sasa waambieni karibu kiumeni. Ila toto la Mudi liambieni libaki kule kule. Maana kule Meja Samuel haliwezi kwenda, maana lilitimuliwaga ule. Ndio maana mechi za mwisho mwisho iliamua kuja KMC pale. Sasa maadamu tumesharudi nyumbani, tuseme kila mmoja shinde michezo yake. Ila mimi nashukuru tena napiga na makofi kabisa kwa kurudi KMC Mwenge kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square. Hapo vipi? Yanga bingwa tena mwakani tena kaka.
Inayofuata dhidi ya Coastal Union.
Sema toto la Mudi nakwenda kucheza na dada yake na mtoto wa Mudi, shoga yake. Maana wale kosi na watoto wa Mudi, mtu na dada yake. Kwa hiyo huyu shoga yake naenda kupiga. Yaani hiyo siku mimi najua itakuja kutiatia mikono pale. Sasa hiyo mechi akitia mkono tu mtoto wa Mudi, napiga paka mpaka alomfuga huyu Coast yule. Tena kile kijezi kile kilivyokuwa chekundu, yani nikicheza naye yule naonaga katoto la Mudi hili hapa. Kwa hiyo siku ya Alhamisi niwaambie wananchi jitokeze kwa wingi KMC Mwenge, mechi yetu ya pili katika tumetoka Ruangwa kule. Kwa Dar es Salaam kuna mechi tatu mfululizo, kuna Coast, kuna JKT, kuna yule mwingine si nani yule Pamba, mama Pamba. Kwa hiyo mechi hizi tatu, yani sawa sana pointi 9, tunahakikisha tunapigia pila Winome, pila Uyangasule. Pointi 6 lazima, pointi 9 lazima tuzitie kibindoni. Kwa sababu kwanza Aziz Ki tale, waje muone Aziz Ki shemeji wa shemeji anavyorejea. Alafu waje amshuhudie mwalimu anavyokipiga mitaa janga. Tunaona kaingia, tunaambia hajacheza mchezo hata moja, lakini kavaa nani kule? Kavaa nini wanaita nini ile? Medali. Kwa hiyo siku ya Alhamisi niwaombe wananchi wajitokeze kwa wingi KMC Mwenge. Katika michezo mitatu yote kabla tujamfuata yule nani yule timu ya mabingwa. Nimesikia mechi ya tarehe 1 imeshaahirishwa ile ya doka tucheze ya ngapi? Tarehe 1 kule Arusha imeshaahirishwa, tunaenda kwenye ligi ya mabingwa. Sasa katika hii michezo mitatu ya hapa home, hawa wote tunahakikisha wanaacha shati, wanaacha ndala. Hawa wote lazima wafe. Kaka kwa pila lile niloliangusha. Wewe bwana, acha tukamshughulikie huyo Coast yule. Akijichanganya tu kwenye mfumo 8. Eh bwana,
Simba mnyama yeye atakuwa dhidi ya Pamba Jiji pale Mwanza, na akitoka hapo anaenda Singida pale dhidi ya Singida Black Stars.
Na katika michezo Rihanna anaenda kucheza na Pamba. Nakumbuka msimu uliopita alishonaga kijola kule. Msimu uliopita ule alishonaga kijola pale Mwanza. Sasa mimi nikiangalia tena kwa pila lile pila kukombolela na wale wachezaji wake wa kuokotana okotana wale. Pamba kama atakaa vizuri vizuri, toto la Mudi linakufa. Si unaelewana? Kwa hiyo tunasema Pamba asiwe kama Kagera Sukari. Hebu katika ukanda ule Pamba enda katuheshimishe, anipigie mtu kule mimi. Mimi nataka wale mechi ya yani hata ile mimi nilikuwa naomba apigike, mechi ya pili apigike, ya tatu apigike, ili mimi niendelee kuchukua. Yani mimi nataka msimu huu nitangaze ubingwa mapema kuliko misimu yote. Yani mpaka nakwenda mzunguko wa pili, tayari kombe la Golden Leaf liwe nalo. Akigeuka hapo, sio anamfuata nani umesema?
Singida Black Stars.
Singida. Kwa kikosi alichokuwa nacho, si ndio unaongoza ligi kwa sasa hivi?
Na Soa anakiwasha sana kule. Soa aliyoachika pale Simba.
Kaluka, sio kaachika, kakimbia kukopwa. Watoto wa Mudi hawana hela. Wewe muda wote watu wanakopa tu, ndio maana kaamua kulala mbele. Sasa kwenye mechi hiyo so anaona na chuma hapo. Mimi naona anaenda kuwanyosha wale watoto wale. Kwa hiyo kwenye mechi dhidi ya nani wale? Singida dhidi ya Toto Mode. Nikiangalia kwa ndani kwa Singida waliokuwa bora na sasa hivi ndio wanaongoza, ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara, katushikia ile sofa. Ah, mtoto wa Mudi anaenda kupasuka kule kaka. Si yupo kule liti kule. Kule anaenda kufa kule. Alafu mechi ya tatu msema anaenda anacheza nani? Ana anageuka kule kule, yupo kule kule mikoani. Washalitengenezea mazingira. Kwa hiyo mechi za mwanzo mwanzo amua kulizungusha zungusha kule kule nje ili likija kumaliza limalizia nyumbani, afu mimi nitakumaliza ugenini. Huko huko unaenda kutangaza ubingwa ugenini. Kwa hiyo kwenye mechi hiyo dhidi ya Singida Black Star, na wewe usije kufungwa na nani akina Epe alochangamka wachezaji wa mikopo. Kwenye mechi hiyo namtabiria Singida anakwenda kushinda. Wewe unafikiri anaongoza ligi kuu nani? Nani? Kwa bahati mbaya anaongoza kutokana na kikosi kile alichokuwa nacho. Unaona Azam mwenyewe pia mechi ya kwanza sare. Sio unaelewana sio? Kwa hiyo sasa kwenye mechi hiyo tuna nani Singida na waombea kila laheri ili kwenye mchezo tunahakikisha toto la Mudi katika uwanja wa Liti anaacha shati, anaacha ndala, na mechi itakayofuata zote mbili hizi apigike. Lakini kwetu sisi huku tunahakikisha mechi zote za tatu za nyumbani wanaacha shati, wanaacha ndala. Jamani, ubingwa mwaka huu Mwakani ubingwa tena na tunao na tunatamba nao. Yanga bingwa, Yanga bingwa, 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 bingwa kaka. Eh bwana, ligi kuu Tanzania bara imeshaanza kutimua vumbi. Hatuna mbambamba, hatuna shanapa sisi kaka. Nimetoka mkoani Lindi na sasa Eh bwana, waambie yule, waambie watoto.
Sana Utopolo.